Naomba.
Moyo wangu unaniuma, umeondoka, umeniacha mama, mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni. Mama, mbona umeniacha mama? Mama, nakukumbuka mama. Mama.
Huku kwenu hamna upepo mkali uliopita huku?
Hamna upepo mkali uliopiga, ni tu hali ya kawaida, mahindi yanapepea pepea basi.
Dada, hii hali ya upepo mkali huku haijapita kabisa.
Dada, kuna tatizo?
Basi sawa dada.
Uko sawa wewe?
Ndiyo, niko sawa dada.
Kuna tatizo?
Hapana, sina tatizo lolote. Dada, kwaheri.
Haya.
Maria mwanangu.
Abe mama.
Umepata bahati. Na huwa siku zote bahati hairudi mara mbili kwenye maisha. Umepata bahati ya kwenda kukaa na mwalimu. Na sio kukaa naye tu, ameahidi kukufundisha. Kama unavyokumbuka mwanangu, matokeo yako ya juzi hayakuwa mazuri kabisa. Umepata 0. Alafu SIWATU wamepata 100. Naweza nikakubali kwamba hamlingani madarasa. Lakini kwa nini yeye apate 100 na wewe upate 0? Haiwezekani mwanangu. Kapambane. Hakikisha unakuwa na nidhamu kumsikiza mwalimu wako. Ujue pia nidhamu inasaidia mafanikio. Ukiwa na nidhamu kumsikiza mwalimu vizuri, utakuwa unapata 100 na wewe mwanangu.
Umenielewa mwanangu? Mimi inaniuma sana kuona wewe unapata sifuri mwanangu, alafu SIWATU anapata 100. Yeye ana nini na wewe una nini? Wote nyie si wanafunzi? Yeye ana akili na wewe una akili. Kwa nini yeye apate 100 alafu wewe upate sifuri? Hakikisha huendi kuniangusha huko kwa mwalimu wako. Unaenda kuniheshimisha mwanangu.
Sawa.
Umenielewa? Hiyo nafasi uliyoipata kwa mwalimu wako usiipoteze hata kidogo. Na ukifanya vizuri.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Bila shaka mwanangu umenielewa.
Ndio mama.
Nenda ndani.
Jamila, leo ndio siku ambayo tumekubaliana kwamba unanilipa hela yangu. Kwa hiyo nimefuata hela yangu.
Mdoe, kweli kabisa nilikuambia leo, lakini kuna mwanakibati mwenzetu amepata matatizo. Kibati hakijakamilika, hawajakusanya hela ikatosha kuipewa. Kwa hiyo naomba nigee siku 3, wamesema watakusanya ile hela itapatikana, tutamalizana.
Jamila, hivi unajua nimesubiria kwa muda gani? Tambua kwamba hiyo hela nami nina shida nayo. Hata mimi na mambo yangu natakiwa niyatatue.
Naelewa hivyo Mdoe, lakini kama nilivyokuambia, na mimi sijakusudia iwe hivyo. Leo ningekupa pesa yako, lakini ndio hivyo tumepata changamoto. Nivumilie basi angalau hizo siku 3 ndizo kuomba jamani.
Jamila, mimi nataka hela yangu.
Mdoe jamani, naomba unielewe na mimi. Nishakwambia kwamba tumepata changamoto.
Sasa sikia. Hebu nifuate.
Tunaenda wapi?
Wewe twende tu.
Mbona subiri basi. Nini lakini wewe?
Sikia nikwambie. Nimekuvumilia sana vya kutosha. Lakini uvumilivu wangu umefika mwisho. Sasa kama hela yangu hutaki kulipa, twende tukamalizane.
Mdoe, una maana gani kumalizana? Una maana gani Mdoe? Mimi nishakwambia nipe siku 3 nimalizie lako, lakini umefikia kunidhalilisha huku kunidhalilisha Mdoe.
Hela yangu haiendi bure. Na mimi siwezi kudhulumiwa kipuuzi. Hela yangu haiendi bure hata mara moja.
Uniambie tunaenda wapi Mdoe? Mbona unanidhalilisha hivi jamani?
Ina maana hujui? Twende kichakani tukamalizane.
Mdoe, umefikia tunadhalilishana. Si nimekwambia hela nitapewa. Unaona kibati hao wawili tu wanasumbua na pesa, lakini nimekwambia baada ya siku 3 hela itajaziliwa nitakupa. Mbona uelewi lakini? Unanidhalilisha utu wangu barabarani hivi hata watu wakipita Mdoe. Unanishushia heshima jamani.
Wewe ni mtu mzima bwana. Kama umeshinda kulipa hela yangu, twende tukamalizane.
Lakini hayakuwa makubaliano Mdoe. Kwani simekwambia nipe tu siku 3 nimalizie hela zako? Ina maana huku barabarani hivi ndio kunizalisha jamani Mdoe.
Sema twende. Unakuwa mbishi.
Sishakwambia nitakupa hela. Mdoe, unafika mbali.
Nafika mbali?
Usifanye hivyo. Mbona kisu tena jamani? Sisi tunaongea tu tunaelewana basi weka hicho kisu.
Haya, ongoza njia twende.
Mdoe, nipe muda nitalipa hela yako.
Wewe unaleta ubishi sio? Unaleta ubishi.
Basi twende.
Unaleta ubishi.
Tuondoke.
Haya, ongoza njia.
Mnara baba na mama njoo pwani njoo. Mnara kanipa mama njoo pwani njoo. Sibi sikunyang'anya njoo pwani njoo. Mamkubwa anadaiwa. Anadaiwa 10,000.
Huyo mtu anamtishia kumkata na kisu. Naomba ukamsaidia simkate na kisu. Naomba.
Twende basi.
Mbona lakini unanisumbua hivyo? Niache bwana.
Jamila.
Niache mdogo.
Jamila. Ina bado unanipotezea muda unajua. Hivi Jamila unanipotezea muda unajua. Tushafika kichakani hapa, twende basi.
Mbona unanidhalilisha mdogo? Nishakwambia lako lakini nitakupa. Mbona lakini unanisumbua hivyo? Kwa nini unanidhalilisha?
Jamila, tushafika kichakani hapa. Tumalizane basi.
Yaani unanidhalilisha mimi kwa ajili ya 10,000. Nishakwambia nitakupa hela yako hata unielewi. Shika. Shika hela yako, shida yako si hela sio hapo, chukua.
He? Kumbe ulikuwa nayo. Yaani nyewe wanawake nyie mnadhalilishwa kutokana na sababu zenu za kipuuzi. Mshenzi wewe. Yaani nyewe wanawake nyie mnadhalilishwa kutokana na tamaa zenu za kipuuzi.
Ondoka bwana, wewe shida yako silikuwa ni pesa. Yaani unamdhalisha mtu kwa ajili ya 10,000 tu, unaambia subiri uweze kusubiri. Ondoka bwana. Mungu nakushukuru. Nimeepukana na udhalilishaji leo, kidogo utu wangu upotee kwa ajili ya 10,000. Sijui nani ameidondosha hii hela, lakini kupitia huyo mtu nimeondoka katika udhalilishaji niliokuwa naenda kuupata. Asante Mungu. Mungu wangu.
Mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi?
Mke wangu, vipi? Safi.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Mume wangu, nilikuwa naelekea dukani kuchukua mafuta.
Sawa. Hata hivyo imekuwa jambo zuri sana kukutana hapa, kwa sababu kama tulivyozungumza, na huyu ndio binti ambaye niliyekwambia anaitwa Maria. Maria, huyu ndiye mama ambaye tutaishi naye pale nyumbani, sawa? Sawa. Huyu ndio mama yako. Umeelewa? Basi mke wangu, limekuwa jambo zuri maana nilipokuwa njiani nilipigiwa simu na yule fundi. Kuna dharura kidogo, kwa hiyo alikuwa ananihitaji kule. Kwa hiyo kwa kuwa nimekutana na wewe hapa, ni bora nikuache wewe na Maria. Ukitoka dukani utaongozana naye utarudi naye nyumbani. Mimi acha nikatize hapa, nitokee hapo nikaonane na huyo fundi kwanza nimsikilize.
Sawa, hamna shida.
Sawa, Maria.
Beba.
Utaenda nyumbani na mama eh?
Sawa.
Sawa. Haya, bye. Tutakutana baadaye nyumbani, sawa?
Sawa.
Bye.
Afadhali hata mwanangu ulivyokuja. Yaani pale nilipo nimechoka sana. Naomba basi ukaniletea mafuta nusu. Unaona nje alikuja na babako? Upande wa kulia hivi kuna duka liko peke yake. Mwambie akupe mafuta nusu. Sawa mwanangu?
Sawa.
Utanikuta hapa eh?
Sawa.
Mateso yananiandama, peke yangu siwezi simama, nguzo yangu umeanguka, Mshumaa wangu umezimika, ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele sioni, ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi giza tele mbele.
Haya hapa.
Asante. Haya, chukua begi lako twende.
Au nisaidie hata kimoja.
Unasemaje?
Hujasikia au?
Leta mafuta. Twende. Mwanangu, tupumzike kidogo, nimechoka.
Pole mke wangu. Lakini nyumbani tunakaribia, sio mbali sana. Alafu ni mazoezi hayo mke wangu.
Mimi nimechoka eti tumetembea parefu ujue.
Jikongoje bwana, tunakaribia kufika. Sawa.
Kanilambisha asali tamu nilale, na nyimbo nzuri nabembelezwa. Anajua kunijali mimi wake, nikinuna yeye anacheka. Jamani, penzi limefika mahali pake, wala sio njozi kuniacha, labda nitake. Jamani, penzi limefika mahali pake.
Pole sana mke wangu.
Asante. Natosha. Alafu mume wangu, mtoto amemisi harufu yako ya kwapa. Sogea basi nikunuse.
Unasemaje mke wangu?
Na maana hujanisikia au? Nimekwambia hivi mtoto amemisi harufu yako ya kwapa. Sogea basi hapa nikunuse.
Mke wangu, hapa barabarani watu wanapita kila dakika. Hivyo vitu tukavifanyia nyumbani, sio hapa.
Hivi mume wangu unajisema hujaelewa kweli? Eh? Kwani hao watu wanapita barabarani wao hawana makwapa? Hawana makwapa na kuuliza. Hebu sogea nikunuse bana. Sogea.
Mola kanionesha, nashukuru kwa kunipa nafasi, ujuzi wangu utaona.
Mtoto ameridhika sasa. Asante. Sasa tukaenda nyumbani.
Sawa, tuondoke.
Mateso yananiandama, Peke yangu siwezi simama, nguzo yangu imeanguka, mshumaa wangu umezimika. Ni nani wa kunifuta haya machozi? Simanzi, giza tele mbele sioni. Ni nani wa kunifuta?